Nani sasa alianza kupatia Masterpiece jaba? Najua Masterpiece nilimwambianga kitu moja. Is a very good looking guy, like ni brown skin, anakaa poa, angefocus so much on modeling. Hizi ngoma anatoa manze haziwezi. He's not a good artist. Unaona? Ako na looks. Angetafuta hizi makampuni ma Tommy Hilfiger because Kenya we know sisi ni watu tunaweza enda mbali. Unajua Wakenya tuko na hiyo gift. Mungu ametufungulia mlango ya entertainment. Lakini bro umeanza kula jaba sasa. Unakuvuta matire, yani we unapiga tu kila kitu. That's a very bad path you are taking, Masterpiece. Number one, mwili yako itachapa. Hiyo mambo ya jaba watu unaanza kushinda nao kula jaba, achana nao. Alafu mi nashangaa na Scar Mkadinali. Unajua kuna mtu alisema mambo ya Wakadinali lakini mi nililenga. Scar manze, kuna watu unafaa kufanya nao kolabo na kuna watu hufai kufanya nao kolabo. Sasa hii ni ngoma gani? Hii ngoma ya Masterpiece inakaaje? Unaona, na hiyo ndo sisemi unafaa kukolabo na wasanii wa Kenya. Kama ile kolabo yako na Bien ni big sana. Hiyo kolabo ni kali, umekill verse nini nini. Lakini Masterpiece, Scar, kusema ukweli, kuna wasanii wangapi wanoma wale ungefanya nao kolabo, wale si Masterpiece na wako ni wanoma na wako na hiyo chance ya kwenda mbali. So hii kolabo yako na Masterpiece, kaa hapo naye ulicheza flat. Is not on your league and Masterpiece is not an artist. This is the second collab I believe umefanya naye na bado manze haiwezi. Haiwezi, Scar. So Masterpiece, my advice, wachana na jaba bro. Wachana na hizi maisha umejiingiza nazo za matire, focus on your modeling career. Nilikuambia wewe unaweza kuwa model mnoma, lakini hii mambo ingine wachana nayo bro.